Habari, naitwa Mariam, ni Mtanzania naishi Poland. Leo nimekutana na historia hii ya wanakijiji kujenga kanisa kwa muda wa masaa 24 na kuweza kuwa katika rekodi ya maajabu duniani. Kijiji hicho kinaitwa Cichociec, kinapatikana huku Poland, ni kijiji kidogo sana na wanakijiji hao walikuwa na umoja na mshikamano sana. Kwa hiyo wakawa wanatamani kuwa na kanisa lao. Wakatoa malalamiko yao, wanahitaji kuwa na kanisa, lakini katika kipindi hicho kulikuwa ni serikali ya kipindi hicho ilikuwa ni communist government. Kwa hiyo wakakataa, wakawakatalia kabisa kujenga hilo kanisa. Wakabidi wadanganye kwamba wanahitaji kujenga nyumba kubwa kwa ajili ya familia mbili. Wakawakubalia na wenyewe wakaitana kama wanakijiji, wakaanza msingi. Lakini hawakuwa wengi, waliitana watu wadogo, wakaanza msingi. Katika kujenga ule msingi, ilikuwa plani yao inayofuata ni kulimaliza kanisa. Lakini katika kipindi hicho wenyewe ilibidi sasa wadanganye kwamba ni nyumba kubwa ya watu wawili. Kuna mtu mmoja akatoka akatoa hiyo siri. Basi serikali ilivyojua ikawatishia watu, ikawatishia wanakijiji kwamba tutawafunga na tutabomoa hicho mnachotaka kukijenga. Basi watu hawakusikiliza vile vitisho na wenyewe wakasimamia nia yao ya kujenga hilo kanisa mpaka litakapomalizika. Siku moja kiongozi wa hao hilo kundi sasa akawaita watu kwa ajili ya sala ya asubuhi. Watu walivyokuja baada ya sala, akawaambia kwamba tunaanza kazi ya kujenga kanisa sasa hivi. Kwa hiyo wakaitana watu katika watu wote ambao wenye nguvu ya kujenga wakaitana, na watu wa kijiji cha jirani wakaitana wote, wakawa wengi, wakaanza kujenga hilo kanisa. Basi wakalijenga, na kipindi hicho ilikuwa ni mwezi wa 11. Mwezi wa 11 kwa huku Europe, basically kwa Poland, siku inaisha saa 10. Alafu yani giza linaanza saa 10 jioni. Alafu asubuhi panakucha saa 2. Yani hivyo. Ni ajabu, lakini ndio hivyo ilivyo. Kwamba giza linaanza saa 10 jioni na kesho yake panakucha saa 2 asubuhi. Kwa hiyo wale wanakijiji wakafanikiwa kujenga hilo kanisa kwa kutumia taa za magari, tochi, pia ilibidi watumie magari yao kwa ajili ya taa, ilibidi watumie matairi wakayachoma wayatumie kwa ajili ya kupata mwanga waweze kujenga, na wakafanikiwa kulijenga hilo kanisa mpaka kufikia juu. Baada ya hapo ilibidi sasa waanze kuweka watu kama walinzi waweze kulilinda hilo kanisa ili lisije kubomolewa, kwa sababu kumbuka mwanzoni walishapewa kitisho kwamba hilo kanisa litakuja kubomolewa endapo watalijenga. Kwa hiyo ikabidi waweke watu sasa kama walinzi waweze kulijenga, na baadaye wakapata idea ya kumpigia Bishop Karol Wojtyła, ambao baadaye alikuja kuwa Pope, huyu ambao tunamjua kwamba ni John Paul II. Kwa hiyo wakabidi wampigie yule, wakaenda wakamfuata, wakamuomba, tunaomba utusaidie tuweze kulilinda hili kanisa. Na kwa sababu yule Karol kipindi hicho alikuwa ana hofu ya Mungu na pia alikuwa alipenda umoja wa hawa wanakijiji. Kwa hiyo akakubali, akaenda aka negotiate na ile communist government. Kwa hiyo wale wakakubali, na kilichofuata ni kwamba kanisa likasimama mpaka leo, limebaki kwenye historia ya maajabu duniani. Kama umependa hii story, unaweza pia ukasubscribe YouTube channel yangu, napatikana kwa jina la Explore with Mariam. Pale utaendelea kujionea vitu vingi sana ambavyo nitakuwa naviweka. Nitakuwa naweka maisha Ya huku Poland na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nakuomba usubscribe YouTube channel yangu, napatikana kwa jina la Explore with Mariam.